Matumaini kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yapo mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea kushika kasi kwa upande huo. Miongoni ni kwamba silaha halisi au vifaa vya kifurushi kipya cha msaada cha Marekani kwa Kiev bado havipatikani. Balozi wa Ukraine mjini Washington, Oksana Markarova, anasema kwenye mahojiano na chombo cha habari cha Ulaya cha Pravda, alieleza kuwa silaha zenye thamani ya dola bilioni 4 ambazo zilipaswa kutolewa chini ya maamuzi ya awali bado hazijatolewa, kwani Pentagon ilikosa fursa za kisheria za kutoa vikosi vyake vya silaha na mbadala. Markarova alisema sheria ikishapitishwa wataweza kufanya hivyo, lakini ina maana kwamba vifaa vya thamani ya dola bilioni 23 tayari vinapatikana na vitawasilishwa. Kwa bahati mbaya, hapana, tunatafuta haraka iwezekanavyo. Marekani anaitafuta na sio tu nyumbani kwa kusudi hili, kikundi cha Ramstein kukutana kila mwezi, Markarova alisema. Hapo awali CNN ikinukuu chanzo ilidai kuwa silaha nyingi kutoka kwenye kifurushi kipya cha msaada cha Amerika kwenda Ukraine zilikuwa Ujerumani na Poland. Kulingana na shirika la utangazaji, hii itafanya uwezekano wa kutuma silaha kwa Ukraine ndani ya muda uliowekwa. Magamba yatakuwa kati ya vitu vya kwanza kufika kwenye eneo la shughuli za mapigano. Vile vile, idadi kadhaa ya vitengo vya kijeshi vya Ukraine vinakataa kumtii kamanda mkuu wa Ukraine Alexander Syrskyi na hawataki kupigana. Mchambuzi wa zamani wa CIA Larry Johnson anasema. Nikimnukuu, anasema baadhi ya vitengo hivyo vya wanazi mamboleo viliwekwa mbele na Syrskyi, wakasema hapana, tupigane, hapana, tumetoka hapa. Kwa hivyo unajua, nadhani hiyo itazidi kuwa mbaya, mada ya kawaida katika wiki zijazo. Pia alibaini kuwa vikosi vya Urusi vinafanikiwa kusonga mbele hivi karibuni licha ya utelezi barabarani. Kulingana na Johnson, vitengo vya wanazi mamboleo vinaleta tishio kubwa zaidi kwa uwezo wa Zelensky kuishi ofisini. Vilevile inaelezwa kwamba kutuma makombora zaidi ya kiufundi ya ATACMS kwa Ukraine hakutabadilisha hali kwenye uwanja wa vita. Afisa wa zamani wa ujasusi wa jeshi la wanamaji la Marekani Scott Ritter alisema kile ambacho Warusi watafanya ni kuzoea kusambaza silaha, haibadilishi matokeo. Kama vile tulipowapa HIMARS, Warusi walibadilisha jinsi walivyofanya biashara na sasa wanaiangusha HIMARS. Unawapa Ukraine ATACMS itakuwa ni kibadilishaji mchezo kwa muda, na kisha Warusi watabadilika na ukweli wote utarudi kwa hasira, alisema kwenye video iliyotolewa Jumatatu. Mfumo wa ATACMS wa makombora uliotolewa na Marekani hapo awali umetumwa Kiev tayari, na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti mara kwa mara kuangushwa kwa makombora hayo na ndege za Urusi na mifumo ya ulinzi wa anga. Hapo awali jarida la Wall Street Journal lilitilia shaka kama msaada wowote mpya wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine ungebadilisha kwa kiasi kikubwa hali ya Kiev. Mnamo Aprili 20, Baraza la Wawakilishi lilipitisha mswada wa msaada wa dola bilioni 61 kwa Ukraine ambao unajumuisha uwasilishaji wa makombora ya ATACMS, na Senate itaanza kuzingatia mpango huo baadaye Jumanne. Vile vile, Uingereza imekubali makubaliano yake na Balozi Valery Zaluzhny, kamanda mkuu wa zamani wa jeshi la Ukraine. Mbunge wa Verkhovna Alexei Goncharenko anasema Uingereza imeratibu ugombeaji wa Valery Zaluzhny kama balozi mpya wa Ukraine. Hii lazima lifuatwe na agizo la rais wa Ukraine kuhusu uteuzi, mbunge huyo aliandika kwenye chaneli yake Telegram. Kufikia sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Hayo yakiendelea, mifumo mingi ambayo Magharibi imetoa kwa Kiev imegeuka kuwa haifanyi kazi katika hali halisi ya mapigano kwa sababu ya njia ya vita vya kielektroniki ya Urusi ambayo ni kati ya njia bora zaidi ulimwenguni. Mkuu wa kitengo cha usaidizi wa ujasusi wa anga cha Kiukraini Maria Belinskaya anasema hakuna kosa kwa washirika wetu, mifumo yao mingi imefanya vibaya. Chombo cha habari cha Ukraine Strana kinamnukuu. Alisisitiza kwamba ufanisi wa kweli uliamuliwa katika hali halisi ya mapigano na sio katika uwanja fulani wa mazoezi huko Texas. Hapo awali wachambuzi wa gazeti la kila siku la Marekani la The New York Times waliandika kuhusu ubora wa jeshi la Urusi katika uwanja wa vita vya kielektroniki. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, inaelezwa kwamba hakuna maana ya kufanya mkutano wa amani juu ya suluhu ya mzozo wa Ukraine bila Urusi, kwani haina maana kuzungumza na mmoja tu wa pande zinazohusika katika mzozo huo. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema, tukijadili mawazo yetu ya amani na moja ya pande zinazopigana pekee haitasaidia. Pande zote zinazohusika na operesheni za mapigano lazima zikutane kwenye meza ya mazungumzo. Katika kesi hii kutakuwa na matumaini kwamba mkutano wa amani unaweza kukabidhiwa taji kwa mafanikio. Hapo awali Rais wa Uswizi Viola Amherd alitangaza mipango ya kuandaa mkutano juu ya kile kinachojulikana kama fomula ya amani ya Ukraine huko Bürgenstock mnamo Juni. Hayo yakiendelea kushika kasi kwingineko ni kwamba Kamanda wa zamani wa kitengo maalum cha operation nchini Ukraine Roman Chervinsky, ambaye gazeti la The Washington Post linamtaja kama mratibu wa milipuko ya mabomba ya gesi ya Nord Stream 1 na Nord Stream 2, ameripotiwa kutoweka. Mwanaume huyo Roman Chervinsky alikuwa amekamatwa katika kesi ya operation iliyofeli ya kuajiri rubani wa Urusi. Gazeti la kila wiki la Zerkalo Mirror of the Week limemnukuu wakili wa utetezi Konstantin Globa akisema kwamba tarehe 19 Aprili Chervinsky alitiwa kizuizini katika kituo cha mahabusu kabla ya kesi kumalizika, lakini mahakama ilikataa kuzingatia kesi yake. Chervinsky alikamatwa Aprili 2023 kwa tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka. Kulingana na wachunguzi hao, aliamua yeye mwenyewe bila kuomba idara ya usalama ya Ukraine au ujasusi wa kijeshi idhini ya kuajiri rubani wa Urusi kwa lengo la kukamata ndege ya kijeshi ya Urusi. Vile vile, licha ya hayo kuendelea kushika kasi kwingineko, inaelezwa kwamba Ukraine inahitaji vijana wenye ujuzi wa teknolojia kujiunga na jeshi. Rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky anasema. Mnamo Aprili 2, kumbuka, alitia saini mfululizo wa sheria za huduma za kijeshi kupunguza umri wa uhamasishaji kutoka 27 hadi miaka 25, kuondoa kategoria ya wale walio na usawa mdogo na kuweka sheria za utoaji wa wito mtandaoni katika siku zijazo. Wakati hayo yakiendelea, alisema tunahitaji vijana kwa sasa kwa sababu ya vita vya kisasa zaidi. Tunahitaji watu sio tu katika hali nzuri ya kimwili, lakini watu wanaozingatia teknolojia, uendeshaji wa drone, teknolojia, ulinzi wa mtandao na kadhalika. Wakati huo huo, rais wa Ukraine aliwatakia amani pekee vijana wa Ufaransa. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.